Biblia inasema waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Narudia tena, yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Kwa maana yake ni kwamba kama ndani yako hakuna upendo, moja kwa moja wewe haumjui Mungu. Kwa nini? Mungu ni upendo. Kwa hiyo shida, kwa nini watu wengi leo wanateseka kwenye maisha yao ni kwa sababu hawana upendo. They don't have love. Biblia inasema Yesu alitoa amri mpya. Tuisikie hiyo amri mpya. Let us hear the new law that Jesus talked about. Yohana sura ya 13 mstari wa 34. Biblia inasema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Anasema kwa Biblia ya Kiingereza, a new commandment I give unto you, that ye love one another as I have loved you, that ye also love one another. By this shall all men know that ye are my disciples, if ye have love on one to another. Kwa hiyo Yesu alitoa amri mpya akasema mpendane ninyi kwa ninyi. Mtu yoyote ambaye hana upendo hamjui Mungu, kwa sababu amri zote za Mungu zimebebwa na kitu kimoja tu kinaitwa upendo. Full stop. Yesu alikufa msalabani kwa sababu ya upendo. Kwa hiyo Mungu anatoa upendo kwa dunia yote, lakini sio wote wanaopokea. Mungu anatoa upendo, lakini dunia inashindwa kupokea upendo ambao Mungu amefanya nini? Ameutoa. Kwa hiyo ishara ya kwamba Mungu yupo kwenye hilo kanisa ni watu kuwa na upendo. Kama watu hawana upendo, au watu hawamjui Mungu. Kuna wengine mko hapa, kazini umenuna, nyumbani umenuna, kwenye biashara umenuna, ukienda sokoni umenuna, kanisani umenuna, yaani kila mahali tu umenuna, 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 unakasirika. Sasa unamkasirikia nani? Relax madam, relax. Relax. Mwambie jirani yako mdogo mdogo, relax. Mwambie punguza jazba. Mfanyie hivyo, mwambie punguza jazba. Fanya fanya fanya. Mwambie punguza jazba. Mwambie relax. Mwambie tuanze na upendo kwanza. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo mtu kama hana upendo, mtu kama hana upendo, automatically hamjui Mungu. Kwa hiyo Mungu yupo pamoja na watu ambao wana upendo ndani ya mioyo yao. If love is missing, you don't have God, you don't know God, you are not operating under the favor and the blessings of God. You are all alone if you cannot love. Kuna watu ambao kinachowatesa kwenye maisha yao ni kukosa upendo. Kuna watu ambao kitu kinachohangaisha kwenye maisha yao ni kukosa upendo. Siku nyingi maisha yako yangekuwa yamebadilika, lakini tatizo ni kwamba hauna nini? Upendo. Kuna wengine kila wanayemuona ni mchawi, jirani mchawi, bosi mchawi, mama mkwe mchawi, baba mkwe mchawi, nani si mchawi, yule anayeuza nyama anakuja nyumbani ni mchawi. Yaani kuna watu ambao everybody is a witch. Hiyo ni ishara ya kwamba hauna upendo ndani yako. Na Yesu anasema amri mpya nawapa, mpendane ninyi kwa ninyi. Anasisitiza, anasema hivi watu watakavyowaona nyie kama wanafunzi wangu, waone kwanza mkipendana ninyi kwa ninyi.
mna upendo baina yenu. Kwenye maisha kama una roho mbaya huwezi kufanikiwa. Angalia watu wote wenye roho mbaya washakufa wote, kwanza hata hawapo. Idi Amin dada yupo tena, alikufa haraka sana. Hitler alijiua mwenyewe, sio alikuwa na miezi mingapi kwenye ndoa tu, akajiua yeye na mke wake wakafa. Wote wenye roho mbaya huwaga wanakufaga haraka. Kwa kuna mtu amekunja sura, amekasirika, kijana handsome, watu wanaanza kuona mzee kwa sababu ya makunyanzi yanayotokana na roho yako mbaya. Haleluya! Yaani wewe kila muda tu umenuna nuna. Relax, relax. Fanya jirani yako hivi. Mwambie relax. Mwambie tulia, relax. Mwambie relax, pole pole. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Upendo unaweza kuponya watu wengi duniani kuliko ambavyo huduma na vipawa vya uponyaji vinaweza vikaoperate. Palipo na uponyaji kuna nguvu kubwa ya Mungu kuliko muujiza wowote unaweza ukaufikiria. Love is the first miracle of God. Upendo ni muujiza wa kwanza wa Mungu. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila aaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo upendo ni muujiza wa kwanza wa Mungu. Love is the first miracle of God. Kwa hiyo palipo na upendo, Mungu yuko zaidi palipo na muujiza wowote unaojua. Na watu wengi wanateseka kwenye maisha ni kwa sababu hawajakutana na upendo bado. Hawajakutana na upendo bado. Kwa hiyo kinachotakiwa ni upendo wa Mungu uwe ndani yako, na kuna vitu utaona Mungu anavifanya ambavyo sio vya kawaida, na kila atakayeona atajua huyu mtu amembeba Mungu ndani yake. Baba unaingia nyumbani kwako, eti baba ukiingia nyumbani kwako, eti watoto wanaenda kujificha, kama walikuwa wanakula wanaanza kula haraka haraka, wanabugia, wanakimbia, alafu unajiona mwamba. Finally uzeeni watamjengea nyumba mama yao, watakuacha peke yako. I have seen it, nimeona. Kuna watoto nimewaona, familia moja, watoto wana hela, baba yao alikuwa na ukorofi na nini na nini na nini na nini, akaamua kuoa na mke mwingine. Watoto wakamjengea nyumba mama yao na wakamtelekeza. Yule baba anakuja analia machozi, namwangalia namwambia, sasa sina cha kukusaidia, ungekuwa na upendo hawa watoto hao wasingekuacha. Kwa hiyo unachohitaji katika maisha yako ni upendo. Show love. Kwa kina baba ambao mko hapa, kuingia nyumbani kwako eti kila mtu akakaa kimya, una akili wewe? You don't have any mind. Hallelujah. Una akili. Eti ukiingia watoto lazima wakupe remote wewe, wakuachie wewe. Yani, you don't have love. Na hao ndio wanaitoga wazee wa hovyo, unazeeka vibaya. Ushakuona mtu anazeeka vibaya? Ushakuona mtu anazeeka vibaya? Unazeeka hakuna hata mtoto anayekupigia simu. Baba unaendeleaje? Hakuna. Simu zikipigwa tu ni kwa mama yao. Mama uko vizuri na kutumia hela. Wewe utumiwe hela. Hela zote kwenye familia zinatumwa kwa mama kwanza. Wazee wa hovyo wanazeeka vibaya kwa sababu hawana upendo. Kwa hiyo ili usiwe mzee wa hovyo, solution ni moja tu, kuwa na upendo. Full stop. Kuna watu unakufa, kuna watu wengine wanasema bora hata limekufa. Ha? Yaani kuna watu wakifa wanafanya na maombi, Yesu asante, huyu Hitler umemtoa kwenye ukoo wetu. Hakuna hata mtu anatembelea kaburi lako. Why you don't have love? Show love. Uwe na upendo. Saidia watu.
Kuna wengine wakikutana tu na mtu amevaa hijabu, hata akikusalimia hutaki hata kusimama. Ataniambukiza majini. Nani kakwambia atakuambukiza majini? Kuna wengine akikutana na mlevi, mlevi hata akimsalimia habari za asubuhi bwana, hutaki hata kusikia salamu. Walokole, huo ni ushamba wa kiroho. Mwambie jirani yako huo ni ushamba wa kiroho. Mwambie mpendwa, huo ni ushamba wa kiroho. Kwa hiyo inatakiwa ubadilike. One thing that you should know, love is the only miracle that the world can understand without explanation. Upendo ni muujiza pekee dunia inaweza ikaelewa pasipo maelezo. Ukimwonyesha mtu upendo ukamsaidia, utakiwa hata kumwambia karibu kanisani kwetu, yeye mwenyewe tu anahisi amani, anatamani kujua kitu gani kimesababisha uwe na moyo mzuri. Dalili ya watu wanaishi wewe ni mchawi, kwa sababu wewe hakuna mtu anataka awe karibu na wewe, hakuna mtu hata unayemsaidia. Hata mtu anakuja anakuambia nina njaa, una hela ndani, huwezi kumpa. Watu wanaanza kusahau labda huyu mama mchawi huyu. Kwa nini? Hauna upendo. Lakini upendo ni muujiza pekee ambao dunia unaweza ukaelewa pasipo kutoa maelezo yoyote. Ukikutana na mtu barabarani ameumia, ukimchukua ukampeleka hospitalini, atatamani, anaweza akahisi wewe ni, yani wewe umetumwa na Yesu. Anahisi kabisa huyu ametumwa. Isingekuwa huyu baba huyu, ningekuwa nimekufa barabarani. Lakini sema amenichukua, ameleta hospitalini. Show love. Show love. Onyesha upendo. Hiyo ndiyo njia pekee ya kufanikiwa kwenye maisha na kuishi maisha ya amani. Onyesha upendo, show love. Usijifanye kwamba wewe ni mjanja sana. Finally mpendwa, ni uzeeni. Kuna watu wanakufaga peke yao peke yao. Ndio wao umesikia hata wamekula dawa hata kufa hawafi. Wanatamani aje tu mtu awaue. Haleluya. Hawana nini? Upendo. Kama hauna upendo maana yake ni kwamba hauna Mungu. Wewe uliyekaa, imagine kama ungekuwa na upendo. Jumapili ya leo ungekuja na watu sio chini ya watano kama ungekuwa na upendo. Haujaja nao kwa sababu hauna upendo. Mungu uliye naye unataka ubaki naye peke yako tu. Change. Anza kuwa na upendo. Shuhudia watu. Tell people about your God. Waambie watu kuhusiana na Mungu wako. Ukirudi nyumbani, wakumbatie watoto wako. Show love to your family. Watu wasikuogope. Ni wachawi tu ndio wanaruhusiwa kuogopa. Ila wengine hawataki kukuogopa. Unakuta mwanaume uko hapa, uko na mke wako, Mungu amewabariki hata watoto watatu, wanne, watano. Hujawahi hata kumpelekea mke wako maua. Mke wangu leo nimekuletea zawadi ya maua, au basi hata ya pipi. Jamani, mke wangu nimekuletea zawadi ya nini? Chukua pipi nimekupa. Hujawahi. Na unamhubiri Yesu, unamhubiri Yesu leo. Show love. Show love. Uko kwenye taasisi, baba wa watu anajitaabisha, anaenda kukopa madeni awalipe mishahara, alafu bado tunaona mcrash, yani huyu kampuni yenyewe mbaya, kwanza nataka niame. Hama ukafe njaa. Hama. Hama. Siku nyingine nunua hata zawadi, mpelekee hata bosi wako, mwambie bosi, unajua nakushukuru sana, ni kweli tunafanya kazi, lakini tunakushukuru kwa sababu unatulipa mshahara. Bosi, leo nimekuletea zawadi kidogo, viatu hivi utavaa. Atajifanya kama vile hataki. Ah, wewe bwana, kwa nini umenunua? Ah, wewe tu bosi, chukua tu, nimeamua kukubariki. Ukitoka ukifunga ule mlango, jamaa yule lazima abaki na maswali. Hivi huyu hakuna mtu tangia taasisi imeanzishwa amewahi kunipa zawadi. Kwa nini ameni?
Siku nyingine wanapendekeza mtu wa kuwa manager au cheo fulani, lazima wakupendekeza wewe. Kwa nini? Una upendo. Kwa hiyo jifunze kuwa na upendo. Usikubali kuishi maisha ya hovyo hovyo. Don't do that. Mimi siku zote ninapokutanaga na mtu ambaye amenizidi kitu chochote, siwezi kumruhusu atoe pesa yake akanunua. I will never allow that. Siku moja nilikuwa kwenye hoteli moja nakula 5 star. Akaingia bilionea mmoja na timu yake na nini na kila kitu pale. Na mimi nilikuwa tunakula. Nikamuita mhudumu. Nikamwambia waambie ile meza pale nitawalipia bili yote, nitalipa yote. Jamaa mpaka akashtuka. Ai, nani anataka kutulipia? Yule pale. Kwa hiyo nikamaliza kula pale, akasema mwambie basi akimaliza apite. Nikapita pale, akaniambia haina shida, tumeshakuja na budget ya kulipia kila kitu. Nikamwambia I insist, I want to pay this bill. Akaniambia basi lipia ya kwangu peke yangu, hao wengine wote acha tu nifanye nini? Niwalipie. Na tangia pale jamaa akawa rafiki yangu muda ule ule. Sikuomba hata namba. Jamaa alisema hii namba yangu chukua, chukua, tutakuwa tunawasiliana na nini na nini. Akiwa Dubai ananiambia niko Dubai mtumishi wa Mungu niombee. Akiwa wapi ananiambia niombee. Upendo. Kitu kidogo tu, just a small gesture. Mtu anatoa namba yake mwenyewe, sio kuomba, yeye mwenyewe anatamani kukufahamu. Kwa hiyo kama hauna upendo, maisha yako yamekufa kabla hayajafa. Unatembea ukiwa maiti. If you do not have love, you are dead already. Kama hauna upendo, umekufa tayari. Unachotakiwa kuwa nacho ni upendo. Hapa tunaishi duniani, hatuishi mbinguni. Tunaishi na watu, hatuishi na malaika. Na wewe mwenyewe sio malaika. Haleluya. Yes. Kwa hiyo na jamii inayokuzunguka, ishi na watu vizuri. Live with them properly. Unaweza ukaona mtu ni mlevi, inawezekana babu yake alikuwa anakunywa, baba yake alikuwa anakunywa, mama yake alikuwa anakunywa, kaka zake wanakunywa. Kwa hiyo amezaliwa kwenye familia ya wanywaji. Wewe unamlaumuje? Wewe leo ungezaliwa Saudi Arabia, ungekuwa Muislamu, ungemlaumu nani? Kuna watu wamezaliwa wanakuta mama ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo wanakuwa mama zao wanawaambia nenda mwanao kachimbe dawa, nenda kachimbe dawa. Wamekuwa na yale mazingira. Kwa hiyo sio mtu wa kuhukumu. Geuza upande wa shilingi wa pili, ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Kwa hiyo onyesha upendo, show love. Love people. Uwe ni mtu ambaye unaonyesha upendo kwa watu. Unaharibu maisha yako pale ambapo unaishi pasipo upendo. You destroy your life completely. Ndio maana hata mnaona ndoa zinavunjika. Kwa nini? Mme wako akienda baa kwa barmaid anapata raha na pumziko na amani kuliko anapopata nyumbani. Kuna wengine wanaenda beach wanakunywa pombe, wanarudi saa 7 wanalala, saa 11 wanaamka wanaenda kazini, hawataki kelele. Trust me. Kuna walokole wana roho mbaya, wanazidiwa mpaka na mabarmaid wa baa. I can tell you that. Yaani wana roho nyeusi. Alafu akija kanisani, Bwana Yesu asifiwe, tuimbe haleluya. Wewe haleluya unamwimbia nani? Mungu kama hauna upendo hakujui. If you don't have love, you are not part of God's kingdom. Kama hauna upendo, wewe sio sehemu ya ufalme wa Mungu. Mimi nimekutana na watu wengi, kwa hiyo ninajua kuna watu huko duniani hawajaokoka, lakini wana upendo, wana roho nyeupe kuliko hata walokole wengine. Sasa utawaambiaje watoe kule uwalete huku?
Wataona unawataka kuwavurugia maisha. Ndio maana unakuta makanisani, yani sehemu inayoongoza fitina ni makanisani. Husda makanisani. Chuki makanisani. Watu hawapendani na wako kanisani. Wanachukiana na wako kanisani. Ukipendeza tu wanakukalia kikao, leo kapendeza mtumishi. Husda, chuki. Yaani makanisa ndiyo yanaongoza kwa fitina. Kitu cha ajabu kweli. Makanisani ndio yanaongoza kwa chuki. Watu wana roho nyeusi kuliko hata mkaa. Angalia wanywa bia kule, ukitokea msiba wanachangiana. Huyu ni mwenzetu tulikuwa naye, amepata matatizo, anaumwa, wanatoa pesa, wanachangia changia. Wewe sikia mlokole mwenzako amepata matatizo. Ah, mimi bana msinishirikishe, kwanza sina hela. Wanywa bia wanajua kuwa na upendo kuliko walokole. Unaendaje kumhubiria akuelewe, umtoe kule umlete huku kwenye watu wenye roho nyeusi kuliko mkaa? Hawezi kukuelewa. Hawezi kukuelewa. Hawezi kukuelewa. Hallelujah. They cannot understand you. Kwa hiyo watu wa Mungu tunachotakiwa kuwa nacho ni upendo. Upendo. Full stop. Upendo. Yaani unachotakiwa kuwa nacho ni upendo. Kuna watu hawana upendo, ndio maana maisha yao ni mabaya. Yaani kama hauna upendo wewe katika maisha yako, tayari umekwisha kushindwa kabla hata hujashindwa. Yaani maisha yako yameshaishi. Your life is over even before it's over. Why? Love, upendo. Kwa hiyo unapoishi na watu maisha ya upendo, maandiko yanasemaje? Heri amkumbukaye mnyonge siku ya taabu. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya. Biblia inasema heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Watu wanapopitia matatizo unawasaidia. Do you help people when they are going through hard time? Unajitokeza watu wakiwa na matatizo, hata basi hata kama huna hela, hata kuwapigia simu kuwafariji. Jamani pole, umepata matatizo, you know it's okay, Mungu atakusaidia, unaomba pamoja naye. Kuna watu hiyo roho hawana. Na wanajiona wana Yesu wanaenda mbinguni. Wewe ni mbinguni, unaenda motoni. Kama hauna upendo unaenda motoni. Dhambi nyingine ambayo Mungu Yesu ataihukumu ni kutokuwa na upendo. Wewe ulikuwa huna upendo, motoni. Kwa hiyo kutokuwa na upendo ni dhambi tena mbaya kuliko dhambi zote, kwa sababu amri zote za Mungu zinabebwa na kitu kimoja kinaitwa upendo. Mtu kama hampendi jirani yake anayemuona hivi, anaweza kumpenda Mungu ambaye hamuoni? Ni uongo huo, uzushi. Eti kama hivi hatuwezi kuwa na upendo, tunaonana hivi, unaweza kumpenda Yesu ambaye hujawahi kumuona? Huo ni uzushi. Kwa hiyo makanisani kumekuwa na injili za uzushi uzushi. Kama hauwezi ukampenda jirani yako unayemuona hivi kwa macho, huwezi ukampenda Mungu ambaye umuoni. That can never happen. Kwa hiyo unachotakiwa kujenga sasa, moyo wa upendo. Nataka nikwambie, ukiwa na moyo wa upendo hautazeeka vibaya na wala hautakufa vibaya. I have seen people dying a lonely death. Nimeona watu wakifa kifo cha upweke. Kuna watu wanakufa huku wanajiuguza. Kwa nini? Roho mbaya. Kuna watu wana mioyo ya ajabu ajabu. Roho ya kwa nini? Yaani mwenzako akipata, kwa nini apate? Kwa nini sio mimi? Mwenzako tu akipata kazi, kesi. Akiolewa, kesi. Akinunua gari, kesi. Yaani watu wana roho ya kwa nini, roho ya kwa nini? Alafu wao ndio wamejazana makanisani. Nakwambia watu wenye roho mbaya wako makanisani zaidi ya walivyo kule duniani. Watu wa duniani ingali hawamjui Yesu, kuna kanuni hawaipuuzii. Ingali hawajaokoka, kuna kanuni hawaipuuzii, na hiyo kanuni inaitwa upendo. They show love, wanaonyesha upendo.
Wanaonyesha upendo. Kwa hiyo ili kanisa la Mungu tuweze kushinda, kuna kitu kimoja tunatakiwa kuwa nacho, kinaitwa upendo. Haleluya. Kinaitwa upendo. Lazima uwe na upendo, ishi na watu vizuri. Socialize with people. Watu wakiwa na matatizo, kuwa pamoja nao. Lia pamoja na wanaolia. Na siku moja utacheka pamoja na wanaocheka. Lakini ukiwa siku zote unacheka na wanaocheka, nataka nikwambie utalia peke yako. Lakini ukilia pamoja na wanaolia, iko sana, iko siku inakuja utacheka pamoja na wanaocheka. Kinachosababisha watu wasiteseke peke yao ni kuwa na upendo, love. Kuwa na upendo. Kuwa na upendo. Unajua kwa nini wachawi wanatikisa maisha ya watu? Na unajua kwa nini wachawi wanaua makanisa? Wachawi wanaua makanisa kwa sababu wana umoja, wana upendo, wana mshikamano. Alafu watumishi wenyewe wa Mungu hawana mshikamano. Huyu anasimama anamshambulia huyu, huyu anasimama anampiga huyu. Imagine watumishi wote wa Mungu Tanzania waseme sasa tumeamua kuwa kitu kimoja, tutakutanika uwanja wa Taifa, watu wote tukutanike pale tuombe, tuliombee taifa letu. Mungu atashuka na kiti chake cha enzi, atakaa kwanza Tanzania kwa masaa. Lakini shetani anatikisa watu wa Mungu kwa sababu wachawi wana umoja na upendo kuliko hata watumishi wa Mungu, kuliko hata wachungaji. Kwa hiyo tunachohitaji sasa ni kuwa na upendo. Kuwa na upendo. Badilisha moyo wako. Kama hauna upendo, maana yake ni kwamba haumjui Mungu na wala hauna Mungu. Kwa hiyo kuna watu wengi kwenye maisha yao wanajiuliza, kwa nini nateseka? Unateseka kwa sababu hauna upendo. You are suffering because you don't have love. Unateseka kwa sababu hauna kitu kinaitwa upendo. Kwa hiyo watu wenye upendo eventually huwa kuna wakati tu wanafanikiwa. Lakini watu ambao hawana upendo eventually huwa wanakufaga mapema sana, na hakunaga mtu anakuja anajihusisha na maisha yao, hayupo. Kwa hiyo unachohitaji sasa kwenye maisha yako, beba upendo, show love. Kuwa mtu mwenye upendo. Ukija kanisani, tabasamu, wasalimie watu wa Mungu, furahia maisha ya kila mtu. Haleluya. Onyesha upendo. Yaani mimi inanishangaza kuona chama cha walevi kina upendo na nguvu kuliko wana wa Mungu. Na wengine wamejiibua eti mashoga wanachangiana sana kuliko hata wanachangiana kanisani. Ni aibu kwa watu wa Mungu. It's a shame. It's a shame. Eti unasikia mashoga wanachangiana madola, wanakopeshana madola, wakiwa na matatizo wanasaidiana, walokole hawasaidiani. Aibu. Kinachosababisha wale jamaa washinde vita zao ni kwa sababu wana nini? Wana umoja. Lakini watu wa Mungu hawana umoja. Ukisikia mwenzako amepata matatizo ndio unafanya party. Enyi wa Efeso msiokuwa na akili, nani aliyewaloga? Haleluya. Yaani kuna watu wakishasikia mwenzao amepata matatizo kule, they celebrate. Ni kitu cha ovyo kushangilia mwenzako anapitia matatizo, ni kitu cha ovyo, kwa sababu hayo matatizo pia yanaweza kukupata hata wewe. Mwenzako anapoumia, moyo wako na wewe pia lazima uumie. Uwepo wakati wengine wanalia, show love. Kuna mwingine anasema kabisa, ngoja tumkomeshe. The source ni kwamba hauna tu upendo. Mtu akipata shida, oh, alilinga sana. Oye, amewahi kukuringia, amewahi kukwambia na kulingia? Hapana. Kinachokosekana ni nini?
Upendo. Na ndio maana hata kuna makabila hayaendelei kwa sababu kitu ambacho hawana ni upendo. Kuna familia haziendelei kwa sababu kitu ambacho hawana ni upendo. Baba naye kwake, mama naye kwake, watoto naye kwao, wajukuu naye kwao. You can never prosper. Kuna makabila ikifika Disemba, angalia Wachaga. Ikishafika, unajua kwa nini wanapiga game hapa mjini? Angalia ikishafika Disemba, wote wanaenda Uchagani kule. Na ukifika kule wanakualisha, mwanetu tuambie mwaka huu umefanya nini? Mwaka huu umefanya nini? Sasa hivi ukifanya research utagundua Wachaga wanauza magari yao. Wanajichanga changa kabla ya Disemba ananunua gari mpya anaenda nayo Moshi. Baba, mimi mwaka huu nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, safi. Wewe umefanya hivi na hivi na hivi, safi. Wanakutanika pamoja, wanakula pamoja, wanakuwa kitu kimoja. Ndio maana wana maendeleo. Kwa nini wana maendeleo? Wana upendo. Wao ukoo wenu kukutanika mpaka mtu afe. Familia yenu kukutana mpaka kuna mtu kaanguka, mnaenda kumzika. Yaani nyinyi mnakutanaga tu siku ya kwenda kuzika watu. Ni matatizo hayo. Unajua kwa nini Wakinga hapo Kariakoo wanawapiga watu gap kwenye biashara? Wakinga wanaenda kule kwao kijijini, wanakusanya ndugu wale, wanawachukua, wanakaa kwenye nyumba moja. Unakuta nyumba moja watu 15, 20, 25 wanakaa nyumba moja. Na wanakwambia bwana, sisi, anakwambia kabisa tajiri Mkinga anakwambia mimi sitakulipa mshahara, lakini nitakupa pocket money. Utafanya kazi na mimi kwa miaka hiyo 5 au miaka 10. Ukimaliza utakuwa umeiva na kupa hela biashara ukafungue biashara yako. Kwa hiyo miaka 5 au 10 mtu anasota kwenye biashara ya mtu, anajua bidhaa inatoka huku inaletwa huku, kuuza unafanya hivi na hivi na hivi, hiki bei yake shilingi ngapi, hiki bei yake shilingi ngapi. Anapokabidhiwa mtaji haanzi mwanzo, anakuwa kama yule aliyekuwa anamtumikia. Kwa nini? Wanajua namna ya kuwa na upendo na kufundishana maisha. Unakuwa libaba la ovyo, eti watoto wako wakikuona wanakimbilia chumbani, unajiona mwamba, umepotea mpendwa katika Bwana. Ita watoto wako, kaa na watoto wako, fundisha watoto wako, waambie watoto wako habari ya maisha, waruhusu watoto wako wakuulize chochote, wajenge. Na siku moja hata ukiwa umekufa watasema baba alinisaidia, baba alinifundisha hii nini. Isifike stage watu wakaomba maombi, watoto wako wakaomba maombi, wakasema baba nilikuwa nampenda, lakini namuomba Mungu nisije nikawa kama yeye. Kuna watu wanaombaga hayo maombi. Lazima sisi kama watu wa Mungu tubadilike. Sisi kama watoto wa Mungu tubadilike. Lazima uonyeshe upendo. You have to show love. Pasipo upendo ni kazi bure. Pasipo upendo hakuna kitakachofanyika. Nothing will be done. Nothing. You can build nothing. Kuna watu wana struggle maisha yao yote, wakifikia uzeeni watu wanawacheka. Ulichokosa wewe kitu kimoja, upendo. Full stop. Show love. Onyesha upendo. Siku nyingine hata unarudi nyumbani, unamchukua mke wako unamwambia, my wife, twende out, twende tukapate hata dinner, twende tukale chakula. Unajua siku nyingi hatujala chakula, twende, unaenda na mke wako unapata dinner. Watoto hawajawahi kuona hata mama anatabasamu. Unarudi na maua nyumbani, unamwambia my wife, haya ni maua nimekuletea. Unamkumbatia mke wako. Watoto wanajifunza. Kwa hiyo na mimi siku nikioa, inatakiwa mke wangu naye namletea nini? Maua. Sio unarudi na chupa za bia zinagongana. Kila siku unarudi na chupa za bia zinagongana. Unaharibu future ya vizazi vyako. Haleluya. Lazima uwe na upendo. Show love. Naonyesha watu wajue Ya kwamba unawajali, unawathamini na unawapenda. Kama huwezi ukampenda mtu unayemuona, hauwezi ukampenda Mungu usiyemuona kwa macho hata siku moja. Unajidanganya, na hiyo ni imani ya kizushi. Kama huwezi ukampenda yule unayemuona kwa macho, you can never believe, love the God that you cannot see with your physical eyes. Hata siku moja. Hiyo ni injili ya kizushi. Kwanza lazima uonyeshe upendo kwa wale unaowaona kwa macho. Alafu unapokuja kwa Mungu, Mungu, okay, nikurahisishie. Kigezo kinachomfanya Mungu ajue ya kwamba unampenda ni kumpenda jirani yako unayemuona kwa macho. Kwa hiyo kama umpendi jirani yako unayemuona kwa macho, Mungu anajua automatically haumpendi. Kwa hiyo kipimo cha Mungu kujua unampenda ni wewe kuwapenda watu unaoishi nao katika maisha yako ya damu na nyama. Kwa hiyo Mungu akiona ya kwamba unawapenda watu unaowaona kwa macho, anajua automatically unampenda hata yeye ambaye haumuoni kwa macho. Kwa hiyo kama haupendi watu, Mungu automatically anajua ya kwamba haumpendi yeye. Haleluya. Mungu akusaidie uwe na upendo. Mungu akusaidie uwe na Yes, Mungu akusaidie uwe na upendo. Usikose hata mtu mmoja siku akifanikiwa kukumbuka, aseme jamani, nimefanikiwa lakini kuna mtu zamani aliwahi kunifanyia kitu fulani, hebu mtafuteni aje. Leo rafiki yako akiwa rais atakuita Ikulu kwa lipi? Na wakati akikumbuka nakumbuka kabisa wewe ulikuwa unamfanyia roho mbaya asifanikiwe. Kwenye maisha lolote linaweza likatokea saa yoyote. Mimi na wewe hatumiliki chochote. You and me, we don't own anything. Mungu anaweza akampa yoyote saa yoyote anayotaka yeye. Kitakachoamua wewe kuwepo au kutokuwepo ni roho yako. Ni roho nyeupe au ni roho yenye kutu nyeusi kama mkaa. Upendo tu, upendo. Unajua kuwa na upendo. Kuna wengine mko kwenye maofisi mnanyanyasa watoto wa watu. Unakuta jitu limepata ubosi kwanza kwa kuhongahonga tu. Limepata ubosi, linaanza kunyanyasa watoto wa watu. Unajiona mwamba, subiria tu. Finali uzeeni. Utakufa kifo cha upweke hakijawahi kuonekana duniani. Onyesha watu roho nzuri. Kuwa na roho, hata kama mtu humjui, muonyeshe upendo. Yaani kuna watu wana roho za visababu sababu tu, visa visa tu. Hiyo roho haitoki kwa Mungu, hiyo roho inatoka kwa shetani. Kwa maana asiyependa hakumjua nani? Mungu. Maana yake ni kwamba kama hauna upendo, maana yake ndani yako una roho mbaya na una chuki, na hiyo roho haitoki kwa Jehova, inatoka kwa nani? Kwa shetani. Kwa hiyo kuna watu baba yao ni nani? Shetani. Kwa sababu hawana nini? Upendo. Mungu akusaidie uwe na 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 upendo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Binti wa watu wanaolewa kwenu, mnaanza kumfanyia visa. Mnaanza kufanya roho mbaya. Haleluya. Kwani aliwalazimisha aolewe kweli? Ha? Alilazimisha. Kuna live well with people. Ishi na watu vizuri. Kuna watu kwa nje wanaonekana ni watumwa. Inside of them they are kings and conquerors. Kuna watu nje wanaonekana ni watumwa, lakini ndani yao ni wafalme. Ni swala la muda tu, nyota zao zitaonekana. Huwezi jua nani atakuja kukusaidia. You can never know. Sasa kinachosababisha watu kupenya au kutokupenya ni kitu kimoja tu, upendo.
Full stop. Full stop. Watu wa Mungu katika kanisa la Mungu lazima tuwe na upendo zaidi ya watu walioko kule duniani. Hatuwezekani tukakubali eti sisi tujifunze upendo kwa watu wa nje. Ni aibu. It is a shame. Yaani wewe mume wako asiujue upendo kwako akaujua upendo kwa Bahamedi, ni aibu. Yaani mume wako akiwa karibu na Bahamedi anajisikia na amani. Yaani anajisikia kwamba yeye ni mwanaume. Akiwa karibu na nani? Na Bahamedi. Akiwa karibu na wewe anahisi kama yuko karibu na jambazi, karibu na gaidi. Kwanza ukimtegea chakula anamwambia mimi si bora kwanza kula wewe. Anahisi kama vile unaweza kumwekea sumu. Na hata usiku akilala analala kwa macharo, usije hata ukamkaba ukamuua. Haiwezekani mume wako aujue upendo kwa Bahamedi, wewe usimpe mume wako upendo. No, that can't be. That can't be. Hallelujah. Hiyo haiwezekani. Lazima watu wa Mungu tuwe na upendo. We must carry love. Yaani watu tu wakituona hivi wafurahi. Yaani mtu akikuona atabasamu. Unajua hata ukiwa unafuga mbwa, mbwa tu akishaona unampenda anakuwa anajua yuko salama. Yaani watu wakikuona wa feel kuwa salama, kuwa safe. Kwa hiyo watu wa Mungu lazima tubadilike. Lazima tufanye nini? Lazima tufanye nini? Lazima tubadilike na lazima tuwe na upendo. Mwambie jirani yako lazima uwe na upendo. Shika mkono mwambie pasipo upendo haumpendi Mungu na hautaweza kushinda. Haleluya. Yes. Kuwa na upendo. Yaani wewe ukitokea umenuna, umekasirika, mpaka shetani mwenyewe anasema huyu jamaa na roho mbaya, lakini huyu jamaa ni mbaya. Haleluya. Mwangalie jirani yako amekasirika. Mwangalie vizuri hapo. Mwambie fanya hivi, mwambie relax. Fanya hivi, mwambie relax, relax. Mwambie relax, relax, relax. Mwambie punguza jazba. Mwambie maisha ni pole pole. Upendo kwanza. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Kuna mama mmoja alistaafu walimu, akalipwa milioni 100. Alipolipwa zile milioni 100, watoto wake walikuwa na matatizo mengi, wakahitaji msaada wake. Lakini yule mama alizichukua milioni 100 kama zilivyo, akaenda kufanyia kampeni ya kupata ubunge. Zote zikaishia kwenye kampeni na ubunge hakupata. Na nyumba hana, pa kukaa hana. Alafu Mungu kimiujiza akawainua wale watoto wake akaweka juu pap. Wakimwona mama yao wanampa tu shikamoo, hawamsaidii hata senti 10. Hata senti 10 hawampi. Na Mungu amewabariki sasa hivi wana uwezo. Sasa huyo mama ananiambia, oh, nabii niombee watoto wangu. Hawezi kukusaidia. They cannot help you. Kama ulishindwa kuwasaidia wewe wakati una milioni 100, wao hawawezi kukusaidia. Ni ngumu sana. Kwa hiyo wenyewe wapendwa katika Bwana, lazima muwe makini. Be careful how you live your life. Be very, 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 very careful. Kuwa mtu mwenye upendo. Sema upendo. Sema tena upendo. Sema tena upendo.
Upendo.
Lazima uonyeshe upendo. Haleluya. Wangapi wananielewa? Punga mkono wako juu nikuone.
Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Haleluya. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo Mungu leo amekufundisha. Kuwa na unaingia ndani, wewe baba watoto wanakimbia, wewe una akili wewe. Na siku ukizeeka watakukimbia hivyo hivyo. Mama, onyesha nini? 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 Onyesha upendo. Onyesha upendo. Sio unaenda kwa wakwe, una roho, yani unanuna tu, unasonga ugali huku umenuna, yani unadeki huku umenuna, unaenda kwa wake kila kitu. Ya. Kama mimi ndo mkwe wako nakwambia mwanangu huyu achana naye huyu. Achana naye huyu. Usije ukaoa farao wa kike. Haleluya. Hey, you have to change. Yaani watu waone upendo kutoka kwako. Hivi umewahi kukutana na mtu mwenye upendo? Umewahi kukutana na yaani mtu mwenye upendo, hata shetani mwenyewe anampenda. Kwa sababu anajua yani huyu hata siku watu wangu wakiwa na shida naweza nikawapenyeza pale wasaidie. Yaani shetani mwenyewe anajua watu wenye upendo ni watu ambao ni powerful. Watu wenye upendo ni watu ambao ni powerful. Haleluya. Watu wenye upendo ni watu ambao ni powerful. Mwambie jirani yako lazima uwe na upendo. Mshike mkono mwambie lazima uwe na upendo. Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu. Onyesha nini? Upendo. Onyesha upendo. Watu watakukumbuka kwa nini? Hivi ukisema sasa hivi una shida, nani atakusaidia? Inamisha kichwa chako hivi. Sasa hivi ukisema pap, huna hata 100, unahitaji pesa. Hivi haraka haraka unaweza ukapigia watu wangapi wakusaidia? Inamisha kichwa. Usijifanye hujanielewa. Inamisha kichwa hapo. Eh? Pap, nina shida hapa. Fikiria watu watano haraka haraka ambao una uhakika ukipiga tu wanakupa pesa bila hata kuuliza maswali. Inua kichwa chako. Wengi wao utakuta anapata mmoja, kizidi sana wawili, kizidi sana watatu. Haleluya. Onyesha watu upendo. Onyesha watu nini? Watu wanacheka kwa sababu wameshawaona kwamba wana watu kwenye listi ile wana watu wachache. Hiyo listi lazima iongezeke. Yaani watu wakisikia tu fulani ana matatizo wanakimbia. Hujawahi kuona mtu akipata matatizo, magari yanakuja pale yanapaki, watu wanakuja, wengine na mikate, wengine na unga. Unajua kwa nini watu wanapata hizo kibali? Upendo. Moyo wa upendo. Unakaa na house girl, unamtesa kama unamtumikisha, kama vile tuko karne za utumwa, unamfanyisha makazi mtoto wa watu we. Mtoto wa watu analala amechoka, saa 11 yuko macho, hata kumwambia asante useme, hata kumpa mshahara umpi. Wewe na shetani hamna tofauti. Wewe ni kazini yake na shetani. Wewe ni kazini yake na shetani. Binti wa kazi yuko ndani kwako, anafanya kila kitu, safi wote, kila kitu, hata kumwambia asante, hata kumwambia basi mshahara wako wakati huu hapa hutaki, mpaka mpelekane serikali za mitaa. Huo sio upendo. Haleluya. Watu wa Mungu inatakiwa tuwe na upendo. Ngoja nikufundishe siri moja. Let me teach you one secret. One secret. Kwa mtu ambaye hana upendo, kila anachokiona ni kibaya. Yaani mzee wangu hapa, mtu ambaye hana upendo akikuangalia wewe, kwanza umenyoa vibaya, umevaa shati baya. Akikuangalia hivi, anakuchukia. Hata sio mchawi, anaweza akakuita mchawi. Huyo ni mtu ambaye hana nini? Akikuangalia anakuangalia kwa macho ya chuki. Kwa hiyo wewe na kila kitu chako vibaya vyote. Ni kweli hauwezi kukosa mapungufu, lakini angalia mtu ambaye ana upendo akikuangalia hivi, hata kama una shida na udhaifu ambao anaujua unao, Hawezi kutumia ule udhaifu kugandamiza. Zaidi atasema tumuombee Mungu amsaidie abadilike. Tumuombee Mungu amshike mkono. Yaani kuna namna fulani upendo, hata kama watu hawastahili, upendo una balance kuwainua watu ambao wako wapi? Wako chini. Kwa hiyo kwa macho ya upendo, macho ya upendo yanapotazama, hata kama kitu ni kibaya kiasi kipi, upendo utajaribu kutengeneza. Love is unconditional. Upendo unapokuwepo haihitajiki sababu. Ndio utasikia mtu anakupenda na anakwambia nakupenda bila sababu yoyote. Nakupenda sio kwa sababu una pesa, kwanza pesa huna. Nakupenda sio kwa sababu una elimu, elimu yenyewe huna. Lakini ushangaa tu mtu anakwambia mimi nakupenda tu jinsi ulivyo. Unconditional love. Upendo usiokuwa na sababu. Kwa hiyo mahali popote upendo unapokuwepo, hata kama kitu ni kibaya kiasi gani, upendo unakikubali kile kitu. Lakini mtu mwenye roho nyeusi kama ya mkaa na masizi, hata kitu kiwe kizuri kitu ataponda tu. Mimi maisha yangu nishasema, ukiwa mtu mwenye chuki na hila na hiana na husda na fitina, huwezi kuwa rafiki yangu. Mimi siwezi kuwa karibu na rafiki ambaye kila kitu yeye kwake ni kibaya, kila kitu. Ndio maana unakuta kuna majitu ya hovyo. Rais unamuona mbaya, baba yako unamuona mbaya, mama yako unamuona mbaya, bosi wako naye mbaya, majirani wachawi. Yaani wewe kwako kila kitu ni nini? Kibaya. Huwezi kuwa rafiki yangu. You can never be my friend. Hallelujah. Na tena kuwa makini, na kuna wengine wanachukua maneno huku wanayaleta huku, afya huku wanayapeleka huku, afya huku wanayapiga kule. Ukimwambia ya kwako anampelekea huku, alafu ya huyu na huyu anayapeleka kwa huyu, alafu ya wote nyewe watatu anayahamishia hapa, alafu ya wote nyewe wanne anayaleta hapa, alafu maneno yetu yote maisha yenu watano anayaleta huku. Ni very careful. Alafu na wewe unawapa sikio kabisa, unatingisa na vichwa yeye. Kumbe fulani yuko hivi. Anaongeza na uongo na unajua yuko hivi. Lazima uwe na ufahamu wa kiroho. Mimi mtu akishakuja kuniambia unajua fulani ni mbaya, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, na kuweka mbali, kwa sababu najua kesho kutwa utakuja utoe kwangu upeleke sehemu. I will be a foolish, foolish prophet to believe your nonsense. Unaponiletea maneno ya kumharibia mwingine, kumchafulia mwingine, kwanza na kutimua. Huwezi kukaa ofisini kwangu na kuongea ujinga. Usiwape sikio watu wanaosambaza chuki na mabaya juu ya watu wengine. Usiwape sikio, usiwasikilize. Utamwambia na ya kwako, atayakoroga, atayapika, ataongeza sukari, ataongeza na chumvi, alafu ataenda kuyamwaga kule. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akupe hekima. Lazima uwe na upendo. Wapende watu unconditionally. Wasaidie watu unconditionally. Na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki. Haleluya. Mungu atafanya nini? Atakubariki. Mungu atakubariki. Uchawi huo unaanzia pale ambapo hakuna upendo. Uchawi ndio unaanziaga hapo. Kwa sababu kama mtu hana upendo, kila kitu kwenye maisha yake yeye ni kibaya. Kila kitu hakuna kitu kizuri. Alafu anakuwa na ile roho ya ubinafsi, roho ya umimi, yani mimi, kila kitu mimi, kila kitu mimi, kila kitu mimi. Una upendo. Upendo ukiwa ndani yako, utakonsida na wenzako, utakonsida na wengine. Show love, my sister. Show love, my brother. Acha kuwa kama Farao. Acha kuwa kama nani? Farao. Maandiko yanasema Farao asiyemjua Yusufu alipokalia kiti cha ufalme, maandiko yanasema wana wa Israeli walikiona cha moto. Amen. Mwambie Mungu, Mungu mimi naomba niwe na upendo. I want to have love. Yaani kuna nyumba tu ukiingia hivi, Hata kama ulikuwa ni mgonjwa unapona. Kwa nini? Ule upendo alionao. Yaani kuna familia ukiingia hata kwanza hata hawaumwi magonjwa. Because of love. Hivi unajua mahali ambapo hakuna upendo watu wanaugua sana. Sana. Yaani mahali ambapo hakuna upendo watu wanaugua sana. Na kama ugonjwa ulikuwepo unazidi mara mbili. Kwa sababu ya ile pressure ya chuki na uovu iliyoko kwenye atmosphere pale nyumbani. Lakini angalia nyumba yenye upendo. Utaenda, watakuhudumia vizuri. Hata kama kiko kidogo, watakuonyesha upendo, watakutia moyo, utarecover haraka. Ulishakutana na watu ambao hawana upendo wewe? Wanakuambia alianza babu yako akashindwa, baba yako akashindwa. Wewe ndio unataka ujaribu. Vunja moyo. Huo ugonjwa ulio nao watu wanakufa. Juzi tu mtaule, hata kama ni uongo, anakuambia fulani alikuwa nao amekufa. Kwa nini? Watu ambao hawana upendo kazi yao ni kuharibu. Lakini watu wenye upendo kazi yao ni kujenga. Ni kujenga. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Mimi nimemaliza. Wangapi wamenielewa? Raise up your hand. Wangapi wamenielewa? Piga makofi makubwa kwa Bwana Yesu.